Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Hatimaye Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na mpinzani wake Riek Machar wakubaliana kuunda serikali ya muungano. Baadaye, jinsi ya kuimarisha sekta ya nishati ya miale ya jua ili kustawisha biashara ambazo hazijaunganishwa na umeme wa kitaifa. Alafu kisha serikali ya Rwanda na Uganda za badilishana wafungwa huku marais wa nchi hizo wakitarajiwa kukutana Ijumaa hii. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, masalam popote ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu katika toleo letu la leo, alafu tuende kazi. Barabara kabisa, hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano, taarifa kutoka pembe za dunia. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tuanze. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na mpinzani wake Riek Machar wamekubali kuunda serikali ya muungano Jumamosi hii. Hii ni baada ya mvutano au mkutano ulioandaliwa katika ikulu ya rais mjini Juba. Rais Kiir ameahidi ulinzi kwa kiongozi wa upinzani na kusema kwamba mazungumzo kuhusu masuala mengine yaliyosalia yatakamilishwa katika siku zijazo. Riek Machar amekubali kuchukua wadhifa wake wa zamani wa makamu wa kwanza wa rais, na sasa baraza la mawaziri litavunjwa ili kutoa nafasi kwa wanachama wa upinzani. Tangazo hili limejiri siku chache baada ya Rais Salva Kiir kukubali kupunguza idadi ya majimbo kutoka 32 hadi 10. Makubaliano haya yanajiri kumaliza mzozo ambao umechukua zaidi ya miaka 5. Na tukisonga mbele ni kwamba kampuni kutengeneza ndege ya Boeing inakabiliwa na shida mpya. Hii ni baada ya mabaki ya vifusi kupatikana katika matangi ya mafuta katika aina ya ndege yake ya 737 Max. Sasa masaibu haya mapya yanajiri takriban mwaka mmoja baada ya safari za ndege ya aina sawa na hiyo kusitishwa duniani nzima baada ya ajali mbili ya aina hiyo ya ndege kusababisha vifo vya watu 346. Kutokana na ajali hizo mbili, Boeing iliandikisha hasara ya dola milioni 636. Sasa huku ikiendelea kupambana vikali kuimarisha hadhi yake, Boeing inasema inakadiria kwamba imeandikisha hasara ya dola bilioni 19 ndani ya mwaka 2019 pekee. Hii ikichangiwa na kusitishwa kwa safari za ndege za kampuni hiyo, uzalishaji wa ndege sawia na uuzaji wake. Hii ikiwa hasara ya kwanza kunakiliwa miaka 20 baadaye tangu mwaka 1997. Aidha, Boeing imezalisha jumla ya ndege 400 kufikia mwishoni mwa mwaka 2019 huku ikiwa imewasilisha ndege 387 kwa wateja kufikia Machi mwaka jana. Na kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka Afrika na dunia nzima. Serikali ya Rwanda na Uganda zimebadilishana wafungwa huku marais wa nchi hizo mbili wakitarajiwa kukutana Ijumaa hii kuzungumzia mzozo wa kidiplomasia ambao ulisababisha kufungwa kwa mpaka. Na kufungwa kwa mpaka huo Februari mwaka jana kumeathiri pakubwa biashara kati ya mataifa hayo mawili. Alafu Namibia imekuwa taifa la kwanza barani Afrika kusafirisha nyama ya ng'ombe hadi Marekani baada ya malumbano ya zaidi ya miongo miwili kuhusu kanuni za ubora. Taifa hilo linapania kusafirisha tani 800 kumradhi na 60 za nyama hadi Marekani mwaka huu. Na malafu Nigeria inatarajiwa kusaini mkataba wake wa kwanza kabisa wa ufadhili wa dola milioni 36.1 kutoka kwa shirika la misaada la Marekani USAID ili kukabiliana na changamoto katika sekta ya kawi. Taifa hilo limekuwa likikumbwa na tatizo la uhaba wa umeme wa kutosha na pia changamoto ya usambazaji wa kawi. Naam, hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia hivi punde changamoto zinazokumba sekta nishati ya miale ya jua. Naam, tukiangazia taarifa zingine ni kwamba matumizi ya nishati inayotokana na miale ya jua ina manufaa mengi kwa biashara na familia ambazo hazijaunganishwa na umeme wa kitaifa. Hata hivyo, wanaotumia teknolojia hii barani Afrika ni wachache mno ikilinganishwa na dunia nzima. Na hitaji la bidhaa zinazotumia miale ya jua barani Afrika ni 1% kumradhi tu ya soko la dunia kulingana na shirika la EPIA. Hii ni licha ya kuwa bei ya bidhaa hizi imepungua kwa asilimia 80 tangu mwaka 2009, hii ikiwa ni kulingana na shirika la kawi safi duniani IREA. Kando na bei, changamoto nyingine ni ubora wa bidhaa zenyewe.
Ni mwezi mmoja tu ambapo serikali ya Italia ilikamata kumradhi bidhaa zenye thamani ya dola milioni 4.3 kwa madai kwamba zilikuwa zikisafirishwa hadi barani Afrika na Asia. Hii ni licha ya kuwa bidhaa hizo zilifaa kutengenezwa upya kutokana na tatizo la ubora. Je, tufanye nini ili bidhaa zinazotumia nishati ya miale ya jua ziwe nafuu na kutumiwa na watu wengi zaidi? Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora na walikuwa na maoni mseto, tusikize.
Katika kampuni yetu ya Sun King tumefanya uvumbuzi wa teknolojia ya Pay as you go. Inawezesha wateja wetu kulipa kiwango kidogo inaitwa down payment, alafu kulipia malipo zingine za baadaye kwa miezi 9 na kuendelea.
Misaada yote inayotolewa katika kuzalisha nishati kwa mbinu zilizotumika kwa vifaa vingine inafikishwe kwa sekta hii ambayo itarahisisha matumizi ya miale hii na itawezesha walenga pia kuyapata. Na ya mwisho pia ile tunaweza tumia ni ushirikiano. Swala hii linahitaji ushirikiano kupewa kipaumbele kwa upande ya teknolojia, kifedha, serikali na sekta pia za kibinafsi.
Na katika taarifa inayofungamana na hiyo ni kwamba kongamano la nishati la miale ya jua la Global Off-Grid Solar Expo limeandaliwa wiki hii jijini Nairobi, Kenya. Wadau wamejadiliana kuhusu jinsi ya kuimarisha ubora wa bidhaa za miale ya jua zinazouzwa hapa barani Afrika. Peter Mwangangi alihudhuria mkutano huo na anatuarifu zaidi.
Katika kongamano hili lililoko hapa jijini Nairobi, baadhi ya makampuni ambayo yanatoa suluhu kwa changamoto zinazokumba bara la Afrika yamefika hapa kuonyeshana bidhaa zao. Victor, asante sana kwa kuungana nami. Changamoto kubwa ya upatikanaji wa umeme barani Afrika inaletwa na nini?
Naweza zigawa katika vikundi vitatu. Changamoto la kwanza ni ufahamu, kosa kujua. La pili ni uwezo. Ile wengi wa waathiriwa hawana uwezo wa kununua mataa hizi. Ya tatu ni usambazaji, ile tunaweza ita distribution. So nikianza na uwezo katika taa kama hizi ya solar Home 120, hii ni panel yake, battery na taa zote tatu. Taa kama hii unaweza inunua katika bei mbili. Kuna bei ya kwanza ya bei ya jumla inakuja kama $100. Bei ya pili ni ile bei ya kulipa polepole. Sasa pale unapata tunaambia watu wengi wanaweza lipa $15, alafu ile bei ya yenye iliyobaki wanaweza lipa polepole katika miezi 9 ama 10.
Kuna changamoto kubwa ya bidhaa ambazo hazina ubora unaofaa katika maduka. Nyinyi mnafanya nini tofauti?
Katika kampuni yetu tuna department ama tuko na sehemu moja tumetenga kwa kufanya zile R&D. Sema wanafanya ubunifu kila wale na vumbuzi. Kazi yao ni kuangalia zile bidhaa tunauza zinakimu zile ubora zimewekwa katika kila nchi. So kila nchi kuna zile ubora wameweka. Na katika serikali kuna kiwango cha kuangalia ubora wa taa. Sasa zile zetu zote zimepita hilo ubora. Alafu pia kila mwaka tunaendelea kuzindua na kuangalia zile ni wapi tulikosea. Kama ukiangalia betri ya Solar Home System, betri kama ya hii panel inaweza chukua miaka kama 5. Sasa unaona kama hiyo si kampuni nyingi wanafika pale kudumu miaka 5 na kuzidi.
Kudumu, inaweza kudumu miaka 5.
So hizo ni zile utafiti tunafanya kutumia mbinu mingi kuongea na wateja wetu, kuongea nao kila mara kujua ni wapi pale wanataka tuongezee. Na kampuni nyingi wakifuata mfumo huo inaweza patia wateja wengi imani katika zile taa za sola.
Bidhaa kama zenu zinaleta tofauti gani kwa biashara ambazo hazijaunganishwa na umeme wa kitaifa?
Kwanza kabisa ukiangalia biashara nyingi zenye hazina umeme, wengi wao wanabidi wafunge biashara zao mapema kama saa 11 ama saa 12. Ukiwa na taa kama hizi unaweza fanya biashara ongeze masaa karibu 5 ama 6 kwa biashara yako. Tena pia utafiti unatuonyesha kuwa wale wenye biashara wanatumia hizi taa wamepata kuokoa asilimia 25 ya ile pesa wanapata, kwa sababu wanatumia taa safi. Inamaanisha wale customer wao wanakuja wanapata maeneo masafi, wanakuwa na customer wengi. Tena pia wakiongeza zile muda za kufanya kazi, basi mapato zao zinaongezeka.
Naam, tuvuke boda. Katika wilaya ya Kamwenge magharibi mwa Uganda, maisha ya watu hutegemea kilimo, kwani kuna udongo mzuri unaozalisha mimea katika maeneo madogo. Lakini kando na hilo, udongo huu wa volcano pia huhifadhi madini yanayosababisha aina ya mitende yasiyo ya kawaida na umekuwa ukiathiri familia nyingi. Waathiriwa huhisi maumivu makali, kuvimba miguu na pia wanaweza kufariki kutokana na hali hii. Elizabeth Kazibure anaeleza zaidi.
Margaret Tindimutuma yupo katika maumivu makali sana. Mikono na miguu yake imevimba kutokana na ugonjwa wa podoconiosis. Lakini maumivu zaidi ameyapata pale alipopoteza watoto wake wawili wa kiume.
Omuntu arikwehingira akashuba
Nilikuwa naweza kulima chakula cha kutosha kulisha familia yangu, lakini huu ni mwaka wa 5 sasa, nipo tu nyumbani kama mlemavu. Hiki ndicho kilichowatokea watoto wangu wawili, na mimi pia napambana na ugonjwa huu.
omwana yakokootera kimwe.
Mamia ya watu wameathirika na podoconiosis katika eneo hili. Hakuna tarakimu za Uganda nzima, lakini mamilioni ya watu barani Afrika husumbuliwa na ugonjwa huu hatari. Kitendo cha wao kulima kwa kutumia mikono yao au vifaa vya kawaida vya kulimia inawaweka hatarini kwa madini ndani ya udongo kujipenyeza kwenye ngozi zao. Utafiti uliofanywa katika eneo hili mwaka 2015 ulionyesha kuwa ugonjwa huu huzidi baada ya miaka kadhaa.
Small tiny particles of
Chembe-chembe ndogo za madini kama vile silikoni, aluminia kwenye udongo hujipenyeza kwenye ngozi za watu na kuingia katika mishipa ya limfu na kusababisha uvimbe. Hii husababisha kuzibwa kwa njia ya majimaji kuelekea kwenye viungo vya mwili.
of the flow of fluid into the limbs.
Utafiti unaonyesha kuwa kuosha mikono na miguu na kuvaa mavazi ya kujikinga wakati wa kufanya kazi za kilimo hupunguza hatari za kupata ugonjwa huo.
Na iwapo ilikupita basi taarifa hii itakustamausha. Polisi wa idara ya trafiki nchini Kenya waliokuwa wanakusanya hongo barabarani walipatwa na mshangao baada ya jamaa mmoja kutoka eneo la mashariki mwa Embu kuiba pesa walizokuwa wakikusanya. Daily Nation ya Kenya imeripoti kuwa jamaa huyo alitokea msituni na kuchukua fedha hizo kabla ya kutoroka mbio. Alafu serikali ya Uingereza imesema haitotoa vyeti vya usafiri yani visa kwa wafanyakazi walio na ujuzi finyu au mdogo. Uingereza imesema kwamba baada ya Disemba mwaka huu kanuni za utoaji vyeti zitakuwa sawa kwa mataifa ya bara Ulaya na pia yale yasiyokuwa ya bara Ulaya. Naam, tumefika mwisho mwa Mitikasi hii leo, lakini kabla ya kuhitimisha tuangazie taarifa tulizokuletea ambapo hatimaye Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir ameweza kufanya mkutano na mpinzani wake Riek Machar na kuweza kukubaliana kuunda serikali Jumamosi ijayo. Alafu pia tuzungumzie jinsi ya kuimarisha sekta ya nishati ya miale ya jua ili kustawisha biashara ambazo hazijaunganishwa na umeme wa kitaifa. Alafu pia tumeangazia jinsi Rwanda na Uganda wamebadilisha wafungwa wao. Na mnatimu mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba waliotueleza kufanikisha matukio haya, nasema majaliwa.